Barua yake ilikuwa forward sana, ilikuwa straight sana kwamba anataka kuondoka na anataka kuvunja mkataba. Basi ilishia hivyo. Hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo wala haikufunguka sana zaidi. Ilionyesha tu nia yake ya kutaka kuondoka. Mtu anataka kuondoka anajulikana anataka kuondoka. Kama wewe ulifanya kila kinachotakiwa kufanyika kabla, kama kungekuwa na kitu ambacho hakipendi labda angeweza kusema kikafanyiwa kazi, lakini kwa sababu lengo lake ni kuondoka, kwa hiyo inabidi uelewe tu kwamba haja ni kuondoka basi. Kwa anachotaka yeye, sisi tuko tayari. Yeye anataka kuondoka, sisi tuko tayari aondoke. Yani sisi hatuna shida, ila shida ni mkataba, kwa sababu sina mkataba. Kwa hiyo taratibu za kimkataba zifuatwe ili aondoke, kwa sababu hata wakati anakuja kuna taratibu zilifuatwa ndo akaingia. Na kutoka naye taratibu hizo zifuatwe, kwa sababu mikataba mwisho wa siku ndio inatuunganisha sisi na yeye. Kinachozungumzwa kwenye mkataba ni kwamba hata sisi kama tungekuwa tumeamka tu asubuhi taka tuvunje mkataba wake, tungemlipa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hivyo tu, hakuna kitu kibaya. Yani hakuna kitu ambacho sisi labda tunajisikia vibaya yeye kuomba kuondoka au tunataka tumfanyie roho mbaya. Sisi tuko radhi kabisa, wala hatuna shida. Ndio maana tunataka kuoje kwa nini anataka kuondoka. Tusije tukafanya mambo yakawa mengi sana. Tuambia tu kasome mkataba wako vizuri, alafu fanya mkataba unavyotaka basi yaishi. Sisi tumemwambia Prince kwamba alipe, afuate sheria za kimkataba kama mkataba unavyosema. Hiyo ni yeye. Hiyo ni yeye. Lakini swala la kusema klabu ije haihusiani na yeye. Yaani sasa maana yake yupo sokoni. Sio kwamba kuna klabu yote, kama kuna klabu yote sisi wala hatuna shida na klabu nyingine imemshawishi. Sisi tunaamini katika hisia zake kwamba labda inawezekana sasa hivi mahaba yake na Azam FC hayapo. Hiyo inatosha kabisa. Yaani mchezaji mpaka anakuja kusema nataka kuondoka tena kwa maandishi, maana yake kashajifikiria sana, sio kwamba labda alikuwa amelewa sio nini. Kwa hiyo hiyo inatosha kumfanya kwamba awe aondoke, hiyo inatosha. Kwa sababu hata kwenye sheria za FIFA za usajili na wanasema sheria za usajili na hadhi za wachezaji za FIFA zinasema mchezaji akishaonesha nia ya kutotaka kuendelea na klabu, hiyo ni sababu tosha. Feisal alikuja Azam FC, sisi tumemnunua kutoka Yanga. Hiyo ni yeye huko. Sasa hiyo Azam huko haikuwepo. Azam ilikuja kuingia baada ya Yanga wenyewe kumweka sokoni. Kwa hiyo Azam ndio wakaenda kuongea na Yanga. Azam iliwafuata Yanga na kuongea nao, ndio maana wakauziana na hela walichukua. So iko tofauti kabisa hii kesi.